Yes, bwana, mambo vipi mtazamaji wa Center Zone Plus TV? Bwana, kama kawaida sisi huwa tunapata nafasi sana kukutana na washikaji ambao wana vipaji ama wanapambania vipaji vyao, na siku ya leo kama kawaida tuko na jamaa ambaye anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava. Ni msanii ambaye anakuja kuja vizuri of course, jamaa hapa namzungumzia Sativa Blaze. Jamaa anafanya vizuri sana katika industry ya Bongo Flava, hasa katika upande wa hip hop. Jamaa anachana sana, anachana sana. Nafikiri kwa watu ambao mnatufuatilia tulishawahi kufanya naye interview, tukasikia vionjo vyake, tukaona namna gani ambavyo yeye anafanya kazi, lakini siku ya leo pia ana jambo lake, of course atatuambia hapa ni jambo gani of course. Bwana mimi unaweza kaniita Director BHT ama Bahati Mkulia, utakuwa hujakosea. So kitu cha msingi ni kuendelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii hususan pale Instagram ukiandika Center Zone Plus TV unatupata vyema. Ukienda pale YouTube pia ukiandika Center Zone Plus TV unatufuatilia vyema, lakini pia na mitandao mingine mfano Facebook pamoja na TikTok ukiandika Director BHT utatupata vizuri. Na siku ya leo kama ambavyo nimekuambia bwana, niko na Sativa Blaze. Bwana Sativa Blaze hapa ana jambo lake, of course anataka tuambie. Mambo vipi mzee baba?
Kama kawaida, mambo anasemaje?
Kama kawa. Fresh kabisa.
Sana yenyewe.
Yeah, okay, si tuko poa kabisa of course.
Ndio, ndio.
Yeah, of course watazamaji wetu wanatamani, watazamaji wetu pamoja na mashabiki hasa mashabiki zako pia wanatamani kujua una jambo gani siku ya leo.
Ndio. Bwana, mimi kama nilivyotambulishwa kwa majina naitwa Sativa Blaze, mimi ni msanii chipukizi wa katika game ya Bongo Flava.
Yes.
Mimi nipo katika kategoria ya hip hop, mimi ni rapper.
Yes.
Yeah. Jambo moja nilokuwa nalo leo ya kwa sasa nimeachia track mpya inaitwa Dakika Mbili.
Dakika 2.
Ya track hii imebeba maudhui ya maisha pia na vibe humu ndani yake, kwa sababu utasikia flow nyingi, verses zimetulia, zimepangika.
Yes. Ndio.
Ya, na ngoma hii ya Dakika Mbili inapatikana katika digital platform zote za muziki ya unazijua wewe.
Okay. Kama Spotify, sijui wapi, Boomplay, sijui wapi, kote zinapatikana.
Ya Boomplay, Audiomack, YouTube, yo kote inapatikana.
Okay, ngoja tuanze hapo. Kwa nini ulichagua kuita hii track ukaita Dakika 2? Ulikuwa una maana gani hasa?
Hii track bwana, nakumbuka mimi nilipata hilo neno dakika mbili kabla sijachora hata mistari.
Yes.
Yani nilivyoisikia hii biti katika kutafuta tafuta kwangu idea bwana, likaja hilo neno dakika mbili, nini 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 nini, dakika mbili.
Yeah, okay. Okay. Yes.
Nikasema ngoja nitulie nitengeneze vizuri.
Okay.
Lakini siwezi kusema kwamba niliona kitu fulani nikapata tu dakika mbili, ni idea tu ilikuja tu nikaona niimbie dakika mbili, si unajua.
Okay. Ni idea ilikuja ya dakika 2. Okay. Of course, kipindi cha kwanza ambacho tulikutana na tukafanya interview, tulizungumza vitu vingi sana hususan game la Bongo Flava kwa namna ambavyo jinsi linaenda kulingana na mambo ambayo yalitokea na nini, lakini kwa hivi sasa pengine kama msanii wa kizazi kipya na ni miongoni mwa watu ambao hivi sasa wanafanya vizuri of course kwenye industry hii ya Bongo Flava, pengine mwitikio hasa wa aina hii ya muziki ambao wewe unaifanya of course upoje kwa hivi sasa?
Yeah. Ndio. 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 Kwa sasa naweza kusema mwitikio ni mzuri, sio mbaya, kwa sababu tunaona ngoma nyingi za rap ikiwepo moja wapo yangu mimi zinaenda zinatembea, watu wanazisikia, so watu kwa sasa wameweza kuzipa shavu sana.
Yes. Yes.
Pia hata game ya hip hop, so watu wanazisikiliza sana ngoma zetu na ngoma zetu zinaenda, alhamdulillah.
Kwa hiyo siku hizi tuseme kwamba mwelekeo ni mzuri hasa.
Ya, mwelekeo kidogo ni mzuri, unaonyesha mwanga.
Ni mzuri. Okay, pengine mashabiki wategemee video kuiachia hivi karibuni ama bado bado?
Nafikiri mwisho wa mwezi ujao inshallah, video ya dakika mbili itakuwa hewani.
Ndio.
Sasa hivi tupo katika process na nafikiri very soon itamalizika.
Okay.
Yeah.
Okay, pengine iko kwenye mchakato wa kushoot.
Yeah, iko katika mchakato wa kushoot
Okay, kwa watu wategemee track ya dakika 2 on video.
on video track ambayo video yenyewe kama mlivyoisikia track ilivyochangamka, na video pia itakuwa imechangamka hivyo hivyo.
Ndio. Okay.
Msanii nitakuwa nimepagaa
Yes, itakuwa imenyooka.
imenyooka.
Sasa pengine kwa mtu ambaye hajapata nafasi ya kuisikiliza track ya dakika 2, pengine unaweza ukampa kionjo cha dakika 2 ili aweze kusikia hiyo ladha ya nyimbo ama hii track ya dakika 2 ipoje.
Ndio. Okay.
Okay.
Ngoja nikupe verse kidogo.
To Boys Gang wote masela soma bisho wanakunja wanatema kutafuta do kule bumba mimi napita mpaka naomba po navodunda mpaka wengine wanaona so na kwenye rap navyo wakili kili navyobadilika mpaka wengine wanaona no na imefichuka na so tena siri hata mafundi nguo ni kichana hawezi show.
Okay.
Mic check 1 2 leo naburudisha back to old school when I carry on za rhyme 2 1 2 kwa biti napita nataka pesa za the star na kupewa sifa nkidondoka na vesi mbili mbili kuna biti niko speed kipi kitaweza kunistop ukija kichwa kichwa kama ngiri tu smile tunakukiri and top boys on top basi nataka kujana mimi nipedeka.
Yes, bwana, nafikiri umeweza kusikia hiyo ndio track ambayo inaitwa Dakika Mbili. Of course, kama ni miongoni mwa watu ambao hamjapata nafasi ya kuisikiliza hii track, of course unaweza kutembelea platform za Sativa Blaze. Instagram inapatikana, si ndivyo?
Yeah,
Kuna vionjo vionjo kule vipo, si ndivyo?
zipo vingi, watu watembelea akaunti yangu ya TikTok na Instagram ya Sativa Blaze wataona pale zipo nyingi pia nimefanya.
Okay. Okay, of course umesikia. So ili uweze kuenjoy ladha ya hii track, of course unaweza kufuatilia platform za Sativa Blaze ili uweze kusikia na kama ambavyo ameweza kutuambia kwamba soon ataachia video yake of course. Pengine unawaahidi nini mashabiki zako? Pengine kuna wasanii hivi sasa utakuta anafanya kazi pengine akiona changamoto changamoto na nini ana stop au anaacha game kabisa. Vipi kwa upande wako, pengine ikija kutokea umepata changamoto, unaweza ukaachana na industry ya Bongo Flava ukafanya vitu vingine?
Kiukweli unajua, yani mimi kama mimi nataka ni yani siwezi kuwa na chanzo cha mapato kimoja.
Yes. Okay.
Yani siwezi kutegemea mziki tu. Kuna vitu vingine pia nitafanya. Lakini mziki mimi nafanya for the love, yani napenda kufanya mziki.
Yes.
Sio kwamba nikipata changamoto kwamba nitaacha, sitoacha. Nitaendelea tena kufanya mziki kwa sababu najua hamna kitu chepesi.
Ndio.
Kila kitu kina ugumu wake.
Yes.
Na hauwezi siku zote ukawa uko juu tu au siku zote ukawa unakwenda, lazima kuna siku utashuka. Ili ujifunze mambo fulani ili upande tena.
Okay.
Yeah.
Vipi kuhusiana na tabia za baadhi ya wasanii? Of course, kuna wasanii ambao sometimes wakishapata majina wanakuwa wagumu sana, pengine unaweza kumhitaji bana, oya Sativa bana, njoo basi sisi tunaishi yetu moja mbili tatu hapa, ile kwa sababu tayari umeshavuka level fulani, unakuwa una kiburi fulani hivi.
Ndio.
Hii unawazungumzaje wasanii wa namna hii? Pengine je, wanachokifanya ni sahihi ama pengine wanapoteza career zao?
Mimi nadhani unajua kila mtu bwana huwaga na tabia yake, hatuwezi kufanana kitabia.
Hizo tabia.
Hatuwezi kufanana kitabia.
Ndio.
Unaweza ukakuta mtu ni maarufu lakini ukimdm bwana mimi hivi na hivi, ana respond. Mimi nishawahi, wapo baadhi ya watu maarufu nishawahi kuwa respond, lakini kwa DM sikutegemea kwamba atarespond, lakini nikakuta amerespond pia mwenyewe.
Ndio. Ndio. Okay. Amerespond.
Lakini kuna watu wengine ukimdm yani inakuwa noma, noma.
Imekuwa kipengele.
Lakini mimi bwana, mimi naamini kitu kimoja, wewe fanya kitu watu wakione, afu ndio ujisogeze.
Yes.
Yaani uweze ukajisogeza ukiwa una kitu, yaani kwamba leo umemdm mtu fulani lakini hajakujibu, wewe fanya, endelea kufanya.
Okay. Okay. Okay.
Kadiri unavyofanya, ipo siku utasikika.
Okay.
Itakuwa rahisi wewe kuiona DM yako kuliko ilipokuwa mwanzo. Ushanielewa?
Watu wanataka waone kazi.
Watu wanataka waone kazi. Yaani mtu hawezi kusupport kitu hewa. Lazima aone kitu unafanya, unafanya hata kama unaanza atakuangalia kwanza unafanya unafika wapi. Dogo una plani gani bwana msanii chipukizi, alafu na mimi ndio nitatia kitu fulani. Yaani ndio ninavyokuaga hivyo. Mimi naamini hivyo.
Okay.
Ndio.
Pengine challenge kubwa ambazo unakutana nazo hasa katika upande wa Bongo Flava ama upande huu wa muziki ni zipi ambazo mara nyingi au mara kwa mara huwa zinakukuta?
Mimi nafikiri ni swala la kifedha tu sometimes. Yaani hiyo ndio changamoto kubwa kwamba kuna project inabidi nizifanye kwa wakati fulani, lakini zinakuwa hazifanikiwi.
Okay.
Kuna mahali fulani inabidi nifike, nashindwa kufanyeje kufika.
Okay. Okay.
Nahisi ni changamoto ndio hiyo tu.
Okay. Okay, pengine unatamani siku moja pengine upate management ama watu wa kushika mkono pengine wa kusupport kwenye kipaji chako?
Ya, natamani for sure. Mtu akija labda amependa hiki ninachokifanya, ya natamani invest Ni jambo zuri, tutakaa chini, tutakubaliana, ataweka vipengele vyake na mimi hivi.
Nega vya kwako.
Ehe.
Pengine ni masharti gani ambayo pengine ukija kutokea mtu anataka akusaini kama lebo ama uwe chini yake, pengine ni masharti gani ambayo pengine hutaki kabisa kuyafanya pengine ama kuyakubali kwenye lebo?
Ah, I say mimi swala bwana ambalo mimi sitaki katika lebo.
Yes.
Yaani sijui nianzaje anzaje. Mimi naweza kusema kwamba mi swala la kunikandamiza, yani mimi sitaki, yani tufanye vyote ila usinikandamize.
Okay.
Kama tumekubaliana kwamba sasa hivi una invest kiasi fulani, utachukua kiasi fulani, sawa, iwe hivyo. Sio tunafika time vitu vimekubali alafu wewe unaanza kuleta, unaanza kubadilika bwana, hivyo mimi ndio vitu sivitaki.
Unaanza kubadilika.
Sitamani iwe hivyo katika kama nikipata nafasi ya management au label fulani imenisign, sitamani iwe hivyo.
Okay. Kuna wasanii wengi ambao waliingia kwenye labels na wakasainiwa vizuri mwanzoni, wakaingia vizuri, lakini baada ya muda kuna kelele zinaanza kutokea, unaanza kusikia kelele kelele, bwana huku na hivi hivi na vile. Unafikiri kwamba pengine wanakuwa wanakosa umakini? Unafikiri kwamba wanakurupuka kuingia kwenye labels, ama ndo vile ambavyo umezungumza kwamba unakuta mabosi wanabadilika?
Kiukweli siwezi kulijibu hilo swali kiundani zaidi kwa sababu sina experience hiyo ya kukaa na watu wanaomiliki lebo.
Okay, pengine yaani kwa mtazamo wako unavyoona, kwa sababu si ni msanii.
Lakini ndo nilikuwa naelekea huko, lakini mimi kwa mtazamo wangu nadhani kunakuwa na kupishana baina ya msanii na nani na meneja, lakini siamini kwamba wapo wengine ndio ambao wana mimi nataka tu niwe maarufu, yani mkataba usomi vizuri nini, lakini wapo watu wanaosoma vizuri, ila yule meneja aliyechagua kummanage ndio dakika mwisho anakuja kumwangusha, kumgeuka.
Yes. Meneja, okay. Yes. Atageuka. Okay.
Yeah.
Pengine nini ambacho unatamani kushauri hasa kama msanii, pengine tukawatetea, pengine tukatetea kizazi kijacho cha wasanii wajacho, nini hasa kifanyike hasa kwenye hizi labels ili kupunguza kelele ama kuepukana na hizi kelele ambazo zinatokea? Unajua kila msanii anatamani, najua nafikiria anatamani kipaji chake kilelewe, akue, atolewe pale alipo, asogezwe mahali.
Yeah. Ndio.
Kipi kifanyike hasa ili wasanii ambao wanaingia kwenye labels waingie vizuri na pengine wamalize mikataba yao vizuri na sanaa iendelee?
Ndio. Mimi nadhani labda ingetendeka tu haki na busara kwa viongozi wa hizo lebo na umesema manager, si ndio?
Ndio.
Ya wangefanya tu haki kwamba mimi inabidi nipate hichi, kijana inabidi apate hichi, inabidi apate.
Okay.
Ila kingine swala la tabia, unajua sisi watu wengi vitu vingi tunavipoteza kutokana na tabia.
Okay.
Tabia pia sometimes za msanii zinachangia pia meneja kufanyeje, kubadilika. Yaani unakuta meneja ana support tu kwa moyo, lakini unaona msanii sometimes anaanza ndo kuzingua, unakuta tabia zake hazieleweki.
Anaanza kuvimba.
Pia ningependa tu washauri wasanii wenzangu kwamba tuwe na tabia ambazo zinaeleweka, tusiwe na watu wa kona kona nini. Ya,
Okay. Pengine neno moja kwa mashabiki zako ambao wanakufuatilia Sativa Blaze kwenye mitandao yako ama kwenye social media zako, una neno gani hasa kwao?
ndio. Mashabiki zangu wote wa Sativa Blaze, cha kwanza mimi napenda kutoa shukrani kwa support yenu kubwa mnaonigea, lakini naomba pia muendelee kunisupport hivyo hivyo kila siku, kwa sababu mimi ndio bado nakuja. Yo, so huu mwanzo unaonekana na mwanga wake pia unaonekana utakuwa mzuri zaidi, so wasiache kunisupport Sativa Blaze. Ngoma yangu mpya dakika 2 inapatikana katika digital platform zote, Spotify, Boomplay, Audiomack. Nendeni mkafollow, mkasubscribe channel yangu, mkalike, mkacomment katika ngoma yangu. Ya, asante.
Okay, umesema track of course watu wanajua kama ni Bongo Flava of course hapa. Sisi tunazungumzia hip hop of course.
Hip hop, yeah.
Na upande labda kabla tujakwenda kumaliza interview yetu of course.
Ndio.
Kwa nini ulichagua upande wa hip hop? Kwa sababu hip hop kidogo inakuwa ngumu sana, unajua ni washikaji wachache sana ambao wanasikiliza hip hop. Wengi sana ni Bongo Flava nini kina Mario, kina Jay Melody. Vipi kwa upande wako pengine kwa nini ulichagua muziki wa hip hop? Pengine kwako ndio ulikuwa rahisi ama ilikuwaje?
Naweza kusema kwamba mimi na enjoy kuchana. Nina enjoy, yani na enjoy kuchana yani kuliko kufanya kitu kingine chochote, kwa sababu mimi mwanzo nilikuwa naimba.
Yes. Okay.
Yani huko udogoni nilikuwa naimba, ila naimba kawaida, ila nilipofika sekondari ndo nikachange nikaanza kuchana, na ni sehemu ambayo nasikia raha.
Naimba kawaida.
Yani nikifanya mimi nikichana nasikia raha.
Okay.
Sio kama pia kama kuimba nimeacha. Kuna ngoma pia za Bongo Flava nini na nimeandika natengeneza zitatoka.
Okay.
Lakini priority ya kwanza kuchana.
Yes.
Mimi napenda kuchana.
Okay. Yes, bwana mtazamaji wa Center Zone Plus TV, nafikiri umeweza kusikia kile ambacho Sativa Blaze ameweza kukizungumza. Kubwa zaidi sisi ambacho tunakitamani ni support yako kama mtazamaji, kama shabiki of course. Unaweza kutembelea pale kwenye platform zake ukiandika Sativa Blaze Instagram na mitandao mingine yote, nafikiri utampata. Kubwa zaidi ukienda pale una follow, una like, una share, unaona utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Lakini pia bila kusahau kama mtazamaji wa Center Zone Plus TV una nafasi kubwa sana ya kutembelea kwenye mitandao yetu pale Instagram utaandika Center Zone Plus TV utatupata vyema, utatufollow. Lakini pia YouTube tunapatikana hivyo hivyo kama Center Zone Plus TV, uta subscribe, maana utashare pia kwa washikaji na kwenye magrupu, utakuwa umefanya jambo kubwa sana. Lakini pia TikTok pamoja na Facebook tunatumia jina la Director BHT, utakuwa unatupata vizuri kabisa. Kila kitu ambacho kinapatikana Center Zone Plus TV hata huko pia kinapatikana. Bana, kitu cha msingi bana ni kutusupport, itakuwa ni jambo kubwa sana. Support yako ni kitu cha msingi sana. Bana, mpaka wakati mwingine, chao.